Ndugu zanguni, dunia ya sasa hivi inafuata hutuba aliyoitoa sheitani muda mfupi baada ya kulaaniwa na Allah kuletwa hapa duniani. Shetani alitoa hutuba. Shetani alitoa hutuba akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, midhali umenihukumia mimi kupotea, mimi sitoingia motoni peke yangu, nitawakalia viumbe wako hawa binadamu, mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, kuwapoteza. Je, jambo hili lipo halipo sasa hivi? Kipindi hiki wakina mama wa Kiislamu ndio wanaongoza kushiriki katika mikopo ya nini ile, sio inaita kausha damu, sio nini, ambayo ile yote ndani yake ina mambo ya riba ambayo Uislamu umekataza. Lakini kipindi hiki vijana wa Kiislamu ndio wanaongoza kucheza kamali zile za kubeti. Lakini kipindi hiki mambo ya amali za uchawi na ushirikina ndizo zinaongoza katika maisha yetu ya ndoa na maisha yetu ya biashara. Kipindi hiki matendo yetu yametawaliwa na sheitani. Ndugu zangu, katika taasisi zote za Kiislamu zilizokuwepo Tanzania, taasisi ya JAI ni namba moja ambayo inafanya kazi si kwa malipo yoyote ya hapa duniani, bali kwa malipo ya akhera kilillahi. Takbir! Hiyo baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Na taasisi yoyote iliyojitolea ya watu wanaojitolea kwa ajili ya Allah 100%, watu huwa wanaikimbia, kwa sababu watu wengi wa kidunia wanatazama maslahi ya wapi? JAI ukiingia unatazama 100% maslahi ya akhera. Kwa hivyo ni taasisi ambayo kama mtu anataka kuelekea safari ya akhera iliyokuwa njema, anataka kujenga akhera yake na maisha yake ya barzakhi, basi ajiunge, ashikamane naye, ashikamane na watu wa kheri, watu wa JAI, kwa sababu Allah anasema taawanu ila albirri wattaqwa, shikamaneni katika jambo jema, jambo la kumcha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, dunia ya sasa hivi inafuata hutuba aliyoitoa sheitani muda mfupi baada ya kulaaniwa na Allah kuletwa hapa duniani. Shetani alitoa hutuba. Shetani alitoa hutuba akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, midhali umenihukumia mimi kupotea, mimi sitoingia motoni peke yangu, nitawakalia viumbe wako hawa binadamu, mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao, kuwapoteza. Je, jambo hili lipo halipo sasa hivi? Kipindi hiki wakina mama wa Kiislamu ndio wanaongoza kushiriki katika mikopo ya nini ile, sio inaita kausha damu, sio nini, ambayo ile yote ndani yake ina mambo ya riba ambayo Uislamu umekataza. Lakini kipindi hiki vijana wa Kiislamu ndio wanaongoza kucheza kamali zile za kubeti. Lakini kipindi hiki mambo ya amali za uchawi na ushirikina ndizo zinaongoza katika maisha yetu ya ndoa na maisha yetu ya biashara. Kipindi hiki matendo yetu yametawaliwa na sheitani. Siku moja katika pita pita kwangu nilishuka katika gari maeneo ya Tabata Matumbi. Pale Tabata Matumbi wanapaki paki sana magari ya hizi semi trailer ziko pembeni. Kukawa kuna fundi kaingia ndani ya gari anatengeneza ndani ya gari. Yaani yuko ufunguni mwa gari anatengeneza kule. Yule fundi akamuona mama mmoja ambaye mimi natokea upande mwingine na mimi namuona. Mama yule amemshika mtoto kichanga amemweka katika mtaro. Yaani ile mapito ya maji taka, yule mtoto amemweka kando kando kile kichanga. Fundi akatoka ufunguni mwa gari anakimbia, anamkimbilia yule mama. Na mimi ndio nakwenda mbele kwenda kukutana na yule mama.
Yule dada baada ya kumweka pale yule mtoto kwenye mtaro akakimbia zake. Anapokimbia ndio mimi ninakotokea. Tumswalieni Mtume Muhammad. Na watu wengine wanajitokeza, akazungukwa yule. Ilikuwa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Yule binti akakamatwa. Wakamuuliza, nini tatizo, mbona unamtia kwenye mtaro mtoto mchanga? Mtoto yule ameingia matope, ameloa matope ya maji machafu. Basi akatolewa, akasafishwa, yule mtoto analia nga nga nga. Akaulizwa akasema, mimi nimetoka mikoa ya sema mikoa si Iringa, si Mbeya, amefika kufanya kazi Dar es Salaam. Lakini akatokea kijana akamroboni, akampa ujauzito. Alipoambia waliomwajiri wakampa kilicho chake, wakamfukuza. Sasa hajui akimbilie wapi, na mwanaume amemkimbia, amemsaliti. Kwa hiyo akaona bora yule mtoto amtupe aweze kusafiri kurudi kwao. Inna lillahi. Hilo nimeliona mbele ya macho yangu, sikuhadithiwa. Niliposikia mkusanyiko wa leo, kubwa tunaolizungumzia ni kwa wale ambao wanaotupa watoto. Wakati watu wanatupa watoto katika dunia hii hii, kuna watu wanawatafuta, wanahangaika katika kila njia. Leo watoto hao kama Mungu atawajalia kukua kama ilivyokwisha kuelezwa hapa, wanaweza kuwa wakatili zaidi kwa sababu wamepitia katika rekodi ya ukatili zaidi. Tuseme inna lillahi. Mimi nikaguswa sana na kongamano hili, nikasema jambo hili ni kweli, aliyeliona akalinyoshea kidole kwamba hawa watoto wapate hifadhi, kama kweli tupo kwa lillah, kwa sababu Qur'an nasema, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mlioamini, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnapenda kusema sema sana maneno ambayo hamuyatendi? Mungu anasema kabura maqtan an taqulu ma la taf'alun. Mwenyezi Mungu anachukia sana nyinyi kusema sema maneno ambayo hamyatendi. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa. Mungu anapenda wale ambao wanaopigana katika njia yake swafa. Kwa kufanyaje? Kwa kujipanga. Kaannahum bunyanu marsus, kama nguzo iliyosimama imara. Nguzo, kuna nguzo ziko hapa. Nguzo ukiona moja imetiwa nondo, imetiwa kokoto, imetiwa simenti, imetiwa kadha, kaannahum bunyanun marsus. Matatizo ya leo, Waislamu wa leo si mashehe, maimamu, maamuma, mahodari, mahodari wa kusema maneno lakini vitendo. Mwenyezi Mungu anasema anachukizwa mno tabia ya kusema sema maneno ambayo msio yatenda. Anapenda nyinyi mkipambana mpambane kwa swafu, kaannahum bunyanun marsus, kama nguzo lililosimama imara. Katika eneo hili nataka tusafiri moja kwa moja kifikra tuelekee katika nchi ya Iraq, na hii naomba mnisikilize kwa makini sana nukta hii. Naomba tuliojaliwa kuhudhuria hapa, maana kila shughuli duniani huwa ina wenyewe, shughuli ina. Kwa hiyo hili jambo la kuchangia, na ukiita mchango unakosea. Hiyo atakupoa unachangia, kuna tofauti ya kuchangia na kuna tofauti, yani kuna tofauti ya mchango na sadaka. Mchango na nini? Sadaka ni kwenye ibada. Mchango si unakuwa kwenye sehemu yoyote, watu kwenye makundi ya mipira, mikundi ya vyama, si wana michango? Ile michango ukichangia huko huwezi kulipwa akhera, ila sadaka lazima ukutane nayo akhera. Sasa tunaomba wote tuliohudhuria hapa katika fikra tusafiri moja kwa moja hadi katika mji mtukufu wa Iraq. Pale katika nchi ya Iraq kuna mji unaitwa Basra. Mji huu unaitwa, huyu shekhe, tena shekhe mkubwa na mwanachuoni mkubwa katika mji wa Basra, alizaliwa karne chache baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia. Hawa walikuwa katika tabi'u tabi'in, yani jamii chache zilizofuata baada ya kutoweka ulimwenguni Kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mji wa Basra kulikuwa na huyu shekhe anayeitwa Abdallah ibn Mubarak. Kama utakuwa unaandika andika, nataka niwaambieni Waislamu, Abdallah ibn Mubarak katika mji wa Basra, shekhe mcha Mungu, mwanachuoni, alijitoa 100% kwa ajili ya la ilaha. Mwaka mmoja alikuwa akienda hija, mwaka mmoja anakwenda kulingania dini, anafanya kazi za kidawa kulingania dini, ndiyo tabia yake. Katika mwaka ambao tayari kajiandaa kwenda hija, Abdallah akachukua farasi, akapanda farasi wake, lakini Abdallah akabeba masurufu, vyakula mbalimbali katika mgongo wa farasi wake ili aende kutumia katika mji wa Maka akiwa Maka. Abdallah bin Mubarak katika mji wa Basra, Iraq, baada ya kuchukua mizigo yake hiyo, anafanya safari kwenda kutekeleza ibada ya hija ambayo ilikuwa ada na desturi yake. Mwaka mmoja akienda hija, mwaka mmoja akifanya shughuli za dawa. Sasa katika mwaka huo alipita kila nyumba, alipita kwa ndugu na jamaa na majirani, akiwaaga jamaa zake kutwa nzima, hata usiku ukamfikia. Ilipofika saa 7 saa 8 ya usiku, Abdallah bin Mubarak sasa rasmi alipanda farasi wake, anaondoka, anaelekea Makka, anatokea katika nchi ya Iraq, anakwenda katika mji wa Makka ambao sasa hivi unapatikana katika nchi inaitwa Saudi Arabia. Wakati anaondoka nje kidogo ya mji wa Basra, akakutana na mwanamama. Ilikuwa katika usiku wa mbaramwezi, saa 8 ya usiku, Abdallah bin Mubarak akakutana na mwanamama. Mama huyo yupo katikati ya jalala la taka. Mama huyo amevaa stara nzuri, yani amevaa hijabu, ana haiba, mandhari yote ile ukimuona unajua huyu ni mama mcha Mungu, ni mama wa Kiislamu. Tumswalini Mtume Muhammad. Lakini mama huyu alikuwa katikati ya jalala la taka. Mama huyu ameshika dajajatun, amemshika mzoga wa kuku jike, mzoga wa kuku anaunyonyoa manyoya. Abdallah bin Mubarak katika usiku wa mbalamwezi saa 8 ya usiku akasogea na farasi wake mpaka kwa yule mama, akamuuliza yule mama kwanza, akampa salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule mama akajibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdallah akamuuliza, madha haki ya amatillah, ewe mama, kipi kinakushughulisha katika jalala la taka usiku huu wa manane? Yule mama anaendelea kunyonyoa manyoya mzoga wa kuku jike. Akamwambia, ilaika anni, achana na mimi, shughulika na mambo yako. Abdallah bin Mubarak. Abdallah akatoa kauli akasema, wallahi ma bari hadhihi almakan, sitaondoka pahala hapa mpaka nijue mama wewe katikati ya jalala la taka saa 8 ya usiku, mama mwenye haiba ya uchamungu, unafanya nini hapa? Mama akasema, kwa kuwa wewe ni shekhe, mtu mashuhuri na kuheshimu, mimi nitakwambia kwa nini niko hapa. Tumswalini Mtume Muhammad, tuseme ni la ilaha illallah. Huku ananyonyoa mzoga wa kuku jike, mama analia machozi, akanyanyua kichwa chake. Mama akamwambia Abdallah bin Mubarak, anamwambiaje? Inni taraktu al-makhluqi ala al-khaliq. Anamwambia mimi nimemwachia muumba juu ya maswala ya viumbe wake. Huku anaendelea kunyonyoa manyoya. Lianna al-khaliq lilmakhluqi shu'uni, anamwambia hakika ya muumba katika maswala ya viumbe wake, yeye ndiye mwenye kushughulika na masala ya viumbe wake. Anamwambia Abdallah bin Mubarak, inni kuntu rajulan nubasha Anamwambia inni mra'atul armala, anamwambia inni mra'atul armala, mimi ni mwanamke mjane. Mata zauji, nilipata kufiwa na mume wangu. Wali arba'atu albanatu yatimatu, anamwambia na mimi nyumbani kwangu kuna mabinti wanne, mabinti hawa ni mayatima. Wahunna sigharu, mabinti hawa ni watoto wadogo sana. Mabinti hawa wako chini ya ulezi wangu, mabinti hawa walishikwa na njaa, ndipo mimi nikazunguka katika kila nyumba ya Waislamu kutafuta chakula cha watoto wangu. Anasema faduktu abwaba buyutal muslimin, faduktu abwaba buyutal muslimin, ndipo nikaenda kugonga kila mlango wa Waislamu ili nipate chakula kwa ajili ya kuwalisha watoto zangu mayatima. Anasema falam ajidu falam ajidu falam ajidu waraa al-abwabu yadu rahima, sijapatapo kuona toka nyuma ya milango ya waumini, milango ya Waislamu hao, mkono wenye huruma wa kuwasaidia watoto zangu. Nikaona watoto watakufa kwa njaa. Abdallah bin Mubarak, mimi nikaona, nikapata wazo, niende kwenye maeneo ya jalala. Katika jalala wako baadhi ya watu wanakula chakula na mabaki ya chakula, makombo ya chakula wanayatupa jalalani. Huenda nikapata mabaki ya chakula, nichukue vyakula hivi mimi nikawalishe watoto wangu. Kwa bahati nzuri nilipofika Abdallah bin Mubarak nikakuta mzoga wa kuku jike, ndio nawahi kunyanyoa manyoya. Mzoga huu Abdallah niwapelekee watoto wangu wasije kufa kwa njaa. Abdallah alikuwa anataka kwenda hija, kabeba masurufu yake. Wanaoenda hija sasa hivi ukiuliza safari za hija ni dola 5,000, dola 6,000, mamilioni ya pesa. Kipindi hicho pia ilikuwa ni gharama kubwa alizozitoa Abdallah bin Mubarak, alizibeba kwa ajili ya hija. Kipindi hicho ni fedha nyingi pia kama ilivyokuwa leo unavyoona, lakini za kipindi hicho ambazo aliziandaa kama masurufu atumie akiwa hija. Abdallah akatoka na machozi, akashuka katika farasi wake. Aliposhuka akachukua dinari 1,000 akampa yule mama, akamwambia, mama, khudh hadhihi alfa dananir, chukua hizi dinari 1,000 ambazo aliziweka kwa ajili ya kwenda kutumia katika safari ya hija. Akamwambia mama, chukua. Akachukua vyakula ambavyo aliviandaa kwa ajili ya kutumia katika viwanja vya Maka, akampa yule mama, akasema safari ya hija mimi mwaka huu nimemwachia nani? Abdallah bin Mubarak anarudi nyumbani kwake. Wakati Abdallah anarudi nyumbani kwake, mama akachukua dinari 1,000, mama akachukua vyakula vyote ambavyo Abdallah alivibeba ili akatumie kwenye viwanja vya Maka. Anarudi nyumbani, ikapita wiki, ikapita mwezi. Kwa huruma ya shekhe huyu Abdallah bin Mubarak, mcha Mungu huyu, kwa imani aliyokuwa nayo, akabaki nyumbani akiendelea na swala na ibada zingine. Watu wakaenda hija. Tofauti miaka hii, watu wakienda hija wanatumia usafiri wa kisasa wa ndege. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, watu waliokwenda hija mnakutana nao mitahani. Kipindi kile watu wakitumia farasi, ngamia, hata miezi miwili mitatu walikuwa katika safari, kwa heka heka za safari. Abdallah karudi, watu wakaenda hija. Waliporudi, kila aliyekwenda hija mwaka ule akaanza kumsifia katika kila kona ya mji wa Basra bwana Abdallah ibn Mubarak. Watu hawa walisemaje? Tumswalini Mtume Muhammad. Watu hawa wanasemaje? Watu hawa wanasema jazallahu jazallahu Abdallah ibn Mubaraka anna khaira, Mwenyezi Mungu amzidishie sana Abdallah ibn Mubaraka kwa kutupa sisi kheri nyingi sana. Kwa sababu gani? Majalasna majlisan fil haji, sisi tulipokwenda hija hatujapatapo kukaa kikazi chochote katika viwanja vya hija isipokuwa illa huwa yuallimuna bikitabillahi wa sunnati rasul, isipokuwa Abdallah alikuwa anatufundisha sisi kitabu cha Mungu na sunna za nani?
Taarifa hizi zikatapakaa kila kona ya mji wa Basra. Ndipo watu habari zikivuma humfikia mwenyewe. Taarifa zikamjia mwenyewe, watu wamesema umekuona Maka na ulikuwa mstari wa mbele ukitoa darasa mbalimbali. Sasa Abdallah bin Mubarak akaanza kujiuliza, hiki ni nini ewe Mola wangu? Ni kitu gani hiki? Mwaka huu sijakwenda hija na wewe unajua. Mbona watu wananiambia wameniona mimi hija nikitoa darasa, nikilingania watu, kuwafundisha habari za Mungu na Mtume Muhammad. Abdallah akaswali swala za sunnatul haja, swala za sunna mbalimbali usiku, analia machozi, Mungu nipe tafsiri ya jambo hili. Faraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil manami. Abdallah akamuona mtume wa Allah katika ndoto. Je, kumuona mtume kwenye ndoto inawezekana? Inawezekana. Mtume anasema shetani anaweza kujifananisha kwa namna yoyote ile, lakini shetani hawezi kujifananisha kwa namna atakayeniona ameniona kweli. Mtume anamwambia nini Abdallah bin Mubarak? Anamwambia hivi, anamwambia Abdallah, at'amaka Allahu kama at'amta albanati. Abdallah, Mwenyezi Mungu akulishe, akufishe, akulishe kama vile ulivyowalisha, ulivyowavesha mabinti zangu. Mtume Muhammad anamuotesha Abdallah bin Mubarak, anamwambia Abdallah bin Mubarak, Mungu akulishe, akuvishe kama ulivyowalisha na kuwavesha mabinti zangu. Anamwambia Abdallah bin Mubaraka, usifadhaike, inna Allaha khalaqa malaika ala suratika, Mwenyezi Mungu ametelemsha malaika wenye mfano wa sura yako katika mji wa Maka. Yuallimu alhujaja bikitabillahi wa sunnati rasul. Abdallah anawafundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, mahujaji, kitabu cha Mungu na sunna za nani? Mtume anamwambia Abdallah, usifedheheke, Allah amepokea hija yako, amekuandika katika watu waliopokea hija yao mwaka huu. Swali ala nabi. Hapa nimemaliza maana na nukta ya kueleza kisa hiki ni nini. Maana yake hawa ndio mfano wa waja wema waliotangulia, mashehe waliotangulia, wanachuoni waliotangulia, walivyojitoa kwa ajili ya la ilaha Muhammada. Leo hii Waislamu wa leo wako tayari kuona mayatima wakidhalilika, wako tayari wakiona watoto kama hawa wanatupwa. Mungu anasema bi ayi dhanbin, bi ayi dhanbin, kwa dhambi gani hawa, kwa hatia gani hawa watoto wanauawa? Hawana dhambi yoyote, au sio? Sasa halianzisha fikra hii na tunaitia nguvu fikra hii. Nimeshapewa taarifa kwamba eneo la kujenga kituo cha watoto hawa wanaoishi ambao wanaelekea kutupwa, tayari eneo hili limeshapatikana. Allah akajalia. Takbir! Takbir! Tunaomba tupate watu wenye moyo kama watu wa Abdallah bin Mubarak. Tukifungua vitabu kuna mamia ya wacha Mungu, tukisoma tutawaona na mambo waliyofanya. Leo hii watu wako tayari kufadhili mambo ya dunia kwa ajili ya kupata umashuhuri, kwa sababu shetani amewazunguka mbele yao, nyuma yao, kuliani mwao. Lakini sisi watu waliochukua muda wao leo hii kukusanyika kwa ajili ya jambo hili, malaika wa Allah wametelemka, wako hapa. Takbir! Tunahitaji kuona watu wenye moyo wa kujitolea. Hatua ya kwanza, Mungu kaonesha kwamba hili jambo lifanikiwe kwa kupatikanika kipande cha ardhi la kufanikisha jambo hili. Takbir! Hatua ya pili, panahitajika vitendo na sio maneno. Sasa ile namba moja ndio watu wanaanzia. Wataalamu wanatuambia hapa inakadiriwa takriban milioni 100 kwa ajili ya kusimamisha jengo la hifadhi hawa watoto wanaotupwa. Na hii milioni 100 ni kiasi kidogo sana ukilinganisha na watu mamilioni ya fedha wanaoyatumia kwa ajili ya mambo ya dunia. Wakati unaanza, Waswahili wanasema mwanzo mwanzo, lakini ukiwa pamoja na Allah, nasru minallahi wa fathu, nasru minallahi. Tunahitaji kuwa na watu kama Abdallah bin Mubarak wenye huruma. Abdallah alikuwa na huruma kwa watoto yatima. Sisi huruma yetu tuna huruma kwa watoto yatima, Na tuna huruma kwa watoto ambao hawa wamevuka kiwango cha watoto yatima, au sivyo jamani? Maana mtu anazaliwa anatupwa kama takataka. Kwa hivyo fikra hii, mimi nasimama hapa namtanguliza Allah. Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Bismillahil awwal wal akhir. Katika milioni 100 mbele ya Allah ni ndogo sana. Tuseme ni ndogo sana. Tunaomba kama tuna moyo wa kujitolea kwa dhati kwa ajili ya Allah. Tunarudia kusema hili ni ndogo sana mbele ya nani? Na yoyote anayefanya katika hili, tunaomba Allah amtafutie makazi katika viwanja vya pepo na atusamehe madhambi yetu hapa duniani na wazazi wetu waliotutangulia. Unaingia katika kulifanyia harambee hili, katika kulichangia hili, katika sadaka kwa wale watu ambao wenye kutamani kuijenga akhira yao. Allah anasema bal tu'thiruna alhayata dunya, akasema wal akhiratu khairun laka min al-ula wal akhiratu khairun wa abqa. Akhira ni bora zaidi kwako kuliko nini? Hii dunia. Wakina mama leo hii dunia, mama akishatengenezeka dunia nzima imetengenezeka, na mama akiharibika dunia nzima imeharibika. Nyinyi ndiyo mtoe mfano na msiwe na moyo wa kukata tamaa. Usikate tamaa, Mwenyezi Mungu ndiye muweza. Kwa tunaomba inshallah katika milioni 10 Allah atujalie ile tunaanza tupate milioni 10, katika milioni 100, katika milioni ile nafasi ya mwanzoni mwanzoni milioni 10, milioni 5, nafasi ya kuanzia tule bismillah harakati yetu hii. Tuseme inshallah. Alafu Allah atajalia njia itakuwa wepesi, innamal usri. Na katika kulianzisha jambo kuna gumu sana, kuna uonekano mgumu sana, lakini mbele ya Allah ni rahisi. Tunaomba wote waliochukua muda wao kufika hapa Allah awalipe, na tunaomba wote watakaotoa sehemu ya sadaka yao Allah awalipe, watafutie, aweke, awape makazi katika makazi ya kesho akhera. Inshallah tusome Alam Nashraha moja, turudie innamal usri yusra mara 7, alafu nitawaambia nini tufanye katika kuchangia jambo letu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa innamal usri yusra, innamal usri yusra, innamal usri yusra, innamal usri yusra, usri yusra, innamal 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 usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Tukunje ngumi, tupige takbir. Mimi waga nikifanya jambo hili kwa sababu nimwambia matatizo Waislamu wengi wanapenda mdomo, action ni ndogo. Kwa leo tunaomba tufanye vitendo, na kila jambo huwa lina watu wake. Kila jambo huwa kila jambo lina watu wake, na sisi ndio watu wake, na jambo hili ni jambo letu. Inshallah tukunje ngumi inshallah. Takbir! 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 La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika jambo letu. Sema inshallah.